Waswahili wanasema hivyo, na uhalisia ukoje?
Uhalisia ni kwamba nyinyi deni lenu hamjalilipa.
Wewe unasema wewe mkule.
Nasema hivyo kutokana na swala hili kuwepo katika meza yetu kwamba Mtibwa wanalalamika na walilalamika.
Sasa Mtibwa waliwauzia nyinyi mpaka waje kuwalalamikia
Hapana, walilisema hilo kupitia kwetu, na ndio maana tukasema hebu ngoja tufuatilie, maana takriban wiki moja sasa imemalizika.
nyinyi? Kwa hiyo nyinyi ndo debt collectors, nyinyi ndo wadai madeni, kumbushia madeni.
Hapana, hapana, sisi tunawakumbusha tu kwamba dawa ya deni ni kulipa.
Kwa hiyo Mtibwa hawakuweza kuja kwetu sisi mpaka waje kwenu nyinyi, au tulipokuwa tunauziana walikuja kwenu nyinyi tukakubaliana?
Hamshiki simu zao,
Hatushiki simu zao, simu za kwao sisi tutashikaje bwana? Kila mtu anashika simu yake, hatupokee.
hampokei simu zao, hampokei simu zao.
Sidhani kama kuna ukweli. Sisi viongozi wa Mtibwa tunazungumza nao
Na mmeshafikia wapi kuhusiana na swala hilo?
hilo swala. Mimi nakwambia hivi, concentration yetu ilikuwa huko kwanza, ndio saa hizi naingia ofisini, sema mnapiga piga simu asubuhi asubuhi, yaani unajua vipindi vyenu vya michezo hivi. Hapa nishaamshwa tangu saa 12 asubuhi, mtu anapiga simu anataka story, mwingine anapiga simu saa 3, saa 4, yaani vipindi vimepangwa siku nzima. Kwa hiyo unajikuta kama hauko makini utajibu simu siku nzima ufanye kazi yako. Kwa hiyo saa hizi naingia ofisini, nikifika ofisini alafu kama kuna hilo swala nitaliulizia, alafu tutauliza vizuri kwanza, lilikuja huku lilishikaje na lilishikaje mpaka tulijibu tunalijibu namna gani?
Ndio Naam.
Kwa hiyo iko hivyo ndugu yangu, lakini usiseme kwamba eti kazi yako mimi kujibu simu za waandishi wa habari ni kipengele kidogo sana cha kazi yangu.
Ni sehemu ya kazi yako lakini.
Mchezo unaofuata wa ligi kuu ya soka NBC Tanzania Bara. Kila kitu kinakwenda vizuri. Majeruhi Fiston Mayele anaendelea vizuri na atakuwepo mazoezini kwa sababu taarifa ya daktari haijaonyesha kwamba ni miongoni mwa wale ambao watakosa mazoezi kutokana na labda na maumivu ambayo wamekuwa nayo, kwa sababu hali yake inaendelea vizuri na matibabu yake, majeraha yake yalikuwa ni ya kutibiwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya mazoezi ya leo pia makocha madaktari watamtathmini vizuri, kisha watatoa ripoti rasmi kwamba anarejea kikosini moja kwa moja au kuna matibabu ya ziada ataendelea nayo, lakini so far anaendelea vizuri sana.
Na.
Sasa nao tunataraji kwamba leo watarudi, kwa sababu leo timu inapokuwa inakutana kwa ajili ya haya mazoezi ya hapa ya asubuhi, kwa sababu utaratibu ni kwamba tunaposema timu inarejea kambini, maanake wote inabidi warejee, wakutane pamoja, halafu wenye matatizo ndo waseme kwamba huyu hafanyi mazoezi, labda anaendelea kuumwa, huyu hali yake iko hivi. Kwa madaktari watatupa taarifa baadaye, lakini so far kwa sasa hivi tunaamini wote wanarejea mazoezini.